Bakwetu, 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 muko wapi? Mutoto ya mama niye wabo, muko wapi? Mutoto ya mama niye wabo, muko wapi? Yeah, kaingio kuyungulule. Leo njo leo, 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 leo njo leo.
Wababa, wamama, wakaka na wadada, tunakuja tena kuendelesha kipindi yetu ya siku ya leo kama tulivyoahidi na kuambia kwamba tutaendelea. Basi kwa hivyo ninakuja kufanya sehemu nyingine yenye kufuata ili tujue kile kinachoendeleka kuendelea kupitika kwetu kwa siku kwa siku, dakika kwa dakika, muda kwa muda. Kama vile nilikuwa nikikueleza ndugu mpenzi, kwetu Kongo kunaendelea na pitika mambo mengi, na sababu hiyo sehemu ya mbele nilifanya ilikuwa ni sehemu ya kwanza, ila sababu katikati pale nilione na katika nikaongeza kuifanya iwe sehemu ya pili, na hii basi nitaita hiyo sehemu ya tatu. Msamahani sana kwa hiyo. Kama nilivyosema hapo mwanzo, samahani, kama nilivyosema hapo mwanzo, nitaendelea kuwatolea hicho kipindi ili mimi na wewe na watoto wetu na watoto watoto wetu wajue ukweli. Ibakie historia katika akili zetu, mawazo yetu, na kukuomba wewe ndugu mpenzi usimame, ujiulize na ujitafutie suluhisho. Itakuwa vizuri sana. Basi katika mazungumzo yetu, kama vile nilikuwa nikiongea na wewe, nitaenda kukumbusha tu kwamba hakuna kile ambacho kinaweza kuwezekana kama wewe mwananchi mkongomani hujajitoa. Kama hujajitoa, kama hujaingia kufanya kazi, na hakuna yule ambaye ataifanya kwa nafasi yako. Ni zamu yako, ni zamu yangu, tupiganishe kazi kwetu iende vizuri, nchi yetu isimame. Tukitegemea mtu akuje kuifanya, hakuna mwenye ataifanya. Basi tulikuwa tukiongelea maisha kawaida ya hapo mashariki mwa Kongo, Kivu, Nord Kivu na Sud Kivu. Na kwa hivyo niliweza kuchukua mifano kadhaa kidogo kidogo ziko sawa sawa Goma na Bukavu, na hizo mifano ndio niko nawatolea kwa kufuatana na gisi accords za Lemera zilifanyika, na hizo accords zinaendelea kutuzalia tena matatizo na matatizo na mashaka na vita za kila namna. Basi kwa hivyo tutaendelea. Na nilipomalizia ile mbele nilisema kwamba wa ndugu zetu wa Kongomani wanakuwa ni watumishi tu, na nikakuaidia nitazungumzia sasa sehemu ya chakula. Ile kitu tunaita chakula kwetu Kongo, hapo Kivu, chakula yote inatoka Rwanda, ama nyingi sana kati ya hiyo chakula kwetu inatokea ni Rwanda. Na unaweza kujiuliza kwa nini chakula inatoka Rwanda? Kama vile nilianza kukufasiria hiyo swali, nitaijibu tena kwa kukukumbusha tu, ila nitakwambia kwamba chakula inatoka Rwanda na sehemu nyingine Uganda. Huko Uganda mfano, Uganda inatoa unga. Unga maana yake bunga kwa Kiswahili ya kwetu, bunga. Hiyo unga wanaita ayo bolingo, ndio jina wanaita hiyo bunga. Sasa na hiyo bolingo ni bunga Baganda wanatengeneza hiyo bunga, wanaitoa Uganda, inakuliwa Nord Kivu, Hiyo bunga inafika Bukavu, inalika Bukavu, inaenda mpaka Kitutu, mpaka kuingia Kamituga kule, watu wanakula hiyo bunga ya bolingo. Sasa na hao wandugu, hawa majirani zetu wameanza kujifunza ya kwamba tukitengeneza kitu na tukipatia kitu jina ya Wakongomani, hiyo kitu itakubalika haraka kwa Wakongomani. Kwetu tulikuwa na mihogo, kwetu tulikuwa na mihindi ama mahindi, kwetu tulikuwa tukilima vitu mbalimbali, lakini zote sasa hakuna. Mpaka hata kula kwa wananchi huko kwetu Kivu inakuwa ni kutegemewa Uganda na Rwanda. Chakula Uganda na Rwanda. Ukihitaji samaki ya Laki Kivu ziko bei zaidi. Kwa wale wanajua Bukavu wanaita bikwara mfano. Hizo tilapia za Bukavu ziko bei sana sana kabisa kuliko bikwara ama hiyo tilapia zinatoka Rwanda. Za Rwanda ni za munene munene, za mweusi. Watu wa Bukavu, watu wa Goma wanasemaka wanazipatiaka formole, wanazitia ndani madawa ya kuzivimbisha. Na ukiona samaki inafanana sijui kama hiyo koti yangu hapa, nyeusi kabisa. Na hizo zenye tunakamata huku kwetu kulake Kivu ni samaki iko na rangi ya samaki ya kawaida, na watu wanalishwa hizo vitu, tunavikula kila siku sababu hakuna shwa. Atuye tukimbilie kwa nani? Nyama za kutoka Rwanda. Rwanda anatupatia nyama ya kuku. Rwanda anauzia Kongo nyama ya ng'ombe. Rwanda huko ndio kunatoka nyama ya mbuzi, matunda na mengi. Na ukienda Rwanda, ukinunua, ukivuka Rwanda, mfano unaingia kusoko ya pale Rwanda, tuseme Kibuye ama soko ya Bugarama au soko ya Kamembe ama ya pahali pote, ukinunua nyama Rwanda ile wanatia kwa kilo ni sawa, ni sawa, kuna shida. Lakini sasa ukinunua kuku ama ukitaka kununua mbuzi ama ukitaka kununua ng'ombe, sababu huku kwetu Kongo watu wa kwetu wale wanaochinja ng'ombe na mbuzi na nini, wale tunaita wabushe, bakachinja ng'ombe zao, mbuzi zao, kuku ze wanachinja kama kondoo, zinaanza kutoka zote Rwanda. Na cha maajabu ni kwamba wakati wanachinja hizo vitu, hizo hawa wanyama, ndani ya tumbo za hizo wanyama, nyama yote yenye itakuja Kongo, nyama yote ya kuku, iwe kuku, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, kama itavuka kwenda Kongo, kama mkongomano unayenunua Rwanda, wanachukua plastic, kauchu. Hiyo kauchu, hiyo plastic wanafunga ndani vipande ya vyuma, mafera beton. Wanaingiza hiyo ng'ombe ama mbuzi na kuisindiria, inashuka ndani ya tumbo. Ama wanaingiza kwa nyuma, kama vile kwa kuku zaidi. Na ujiulize kwa nini wanafanya hiyo kitendo. Wanafanya hiyo kitendo sababu wewe mkongomano unaponunua hiyo kuku ama mbuzi ama ng'ombe kutoka Rwanda, ikifika kwako haitaishi muda mrefu, itakufa. Sababu wametia hizo vyuma ndani mwake na hatujui wanachanga na nini na hizo plastiki. Na wale wenye kuchinja wanyama, wale wabushe, wazazi na wandugu na wapendwa wanavuka Rwanda kununua makuku, kununua mbuzi, watakupa hiyo ushuhuda. Wanapopasua tumbo ya mnyama baada ya kumchinja, wanapata ndani mbuzi ama ng'ombe walikulisha hizo plastiki, waliimezesha ama waliingiza huko nyuma hizo plastiki, hizo kauchu, na ndani mo wanaweka vyuma, vipande vipande vya vyuma, misumari ama mafera beton. Fera beton ni vyuma tu, niite hivyo. Hizo vyuma zinawekwa ndani kwa sababu hawapendi mkongomani afanye ufugo na wanyama wa kutoka kwao, kwa kuwa kesho yake hizo nyama Zitakuinisha na zitafanya kwamba watapoteza soko na biashara kwao. Hizo ni habari ambazo wandugu na wapendwa wanaendelea kutupatia. Sasa ujiulize, Sud Kivu ilikuwa na ng'ombe nyingi sana. Hapo tunazungumzia sehemu za Bukavu. Kienda Kabare kulikuwa ng'ombe, Ngweshe huku Ngwalungu, ng'ombe nyingi sana. Ni huko kulikuwa natoka kuku, sungura, bata, viazi, karoti na mambo kama hayo yote ambayo ilikuwa ni uchuuzi ya wakaaji kwetu. Na hizo zote zimeenda wapi? Nyingi miongoni mwa hizo ziliibwa wakati wa vita, zinaendelea kuibwa leo na wezi wale wanajiita marebel ama waasi, na wanyama wengine wa ufugo. Kwa maana kwetu kuna hiyo kabila ya wandugu zetu Washi. Washi wanafuga sana ng'ombe, wao ni wafugaji walijulikana hivyo. Sehemu zingine pia kwa Wabembe pia wamefuga, Wafuliru wamefuga na makabila zingine zinafuga, lakini hapo nazungumzia kwanza hizo sehemu za Bukavu na Kabare na kwingineko. Na hawa wafugaji Washi, ilifika sehemu moja fulani, ma coopérative, ma ONG, ma organisation non gouvernementale, NGOs, vikundi vikaanza kufanyika na kusema tunakuja kuwasaidia na kupatia hizo nyama zenu ama hawa wanyama wenu dawa ya kuwafanya wakomae, dawa ya kuwafanya wanone, dawa ya kufanya watoe maziwa unaona? Na hawa wandugu zetu wa villageois, hawa wandugu zetu wanaishi vijijini bila kuelimika sana, na sababu wanaamini sana wale wanaowaletea hizo dawa, wakawa wanakubali kuchukua hizo dawa na kuzipea wanyama zao, mifugo yao. Na hizo dawa nyingi zilikuwa za kuua mifugo. Walipoteza mifugo mengi sana. Na hiyo hata sio habari ya kuficha, sababu wandugu wapendwa ambao wanaojua watakueleza hiyo bila wasiwasi. Basi kwa hivyo nitakwambia Bukavu kwa leo, mtu akienda Rwanda na ananunua ng'ombe, ananunua mbuzi ama kuku, utakuta vile vyote. Zamani tulikuwa nakula matumbo tumbo ya kuku ama maini ama mafafa vya kutoka ndani ya tumbo ya ng'ombe, ya mbuzi na nini. Hizo vitu za matumbo haziliki tena, watu hawazikuli tena, wanatupa, kwa sababu utajua ndani ya hiyo plastiki walifunga nini. Nilikuwa je, ni plastiki na hiyo vyuma tu, ni plastiki na hiyo mawe tu, ni plastiki peke yake ama na sumu vile vile, hatujui. Sasa watu kwa hivyo wakaaji wameamua kukataa kukula hizo vitu vya kutoka tumboni mwa wanyama. Haijatosha, kwa maana wakati wa vita waliharibu mashamba na mimea, kuharibu na kuteketeza. Leo hii mtu wa Bukavu, mtu wa Goma, ukivuka mipaka ya kuingia Rwanda na uchukue hata mgomba. Unajua mgomba ni hiyo mti ya ndizi. Uchukue mgomba, unasema hiyo kitoto cha mgomba nitaenda nacho Kongo nipande, niweke tu kwenye shamba ama kwa kona ya nyumba inizalie ndizi kwa siku zijazo. Hutaivukisha, watainyang'anya na kuitupa. Siri ya mtungi aijuaye ni kata. Hiyo ni pouvoir commercial. Ni kusema ni Rwanda, Uganda na hao wa mainchi jirani wetu zetu, ni wao wanakuwa na uwezo wa kucontrol biashara, wana control chakula cha Wakongomani. Wakisema leo Kongo haitakula na watu watakufa njaa. Kwa hiyo dakika hivi tunazungumza watu wa mashariki wakifunga njia za kwao Uganda, watu wasivuke Uganda, na watu wa Goma wengi watakufa njaa. Hata wakati mwingine tunaenda hata tukanunue pombe, vinywaji pombe, wale walevi wanajua ama wanywaji wanajua, wale wasiokuwa walevi wanajua. Pombe moja inaitwa kama ni Castel, je pense, Castel, kitu kama hicho, inaenda nunuliwa wapi? Burundi. Wanatoa pombe Burundi waije kuiuza Goma. Kuna hizo pombe zinatoka Uganda, kuna mavazi natoka ni Uganda. Na unakuta ndio kufanya hiyo biashara ya mipaka si makosa, Lakini unakuta hata kitu kama unga, unga tu, unga ya kusonga ugali, kama Uganda yatupea nayo na Wakongomani hawatakula. Wakongomani hawatakula. Unakuta kwamba uongozi hauko kwa Kongo, uongozi wa nchi yetu hauko mikononi mwa Wakongomani. Tie Tshilombo, Rais Tshilombo ambaye anayeongoza Kongo, Kongo inaongozwa na mtu mwingine. Siri ya mtungi aijuae ni kata. Leo naweza kuambia, utaniambia unasema ndio chakula imeisha, hakuna chakula kwetu. Ndio. Lakini kama hakuna chakula, sababu sio kila mtu anakuwa na uwezo ya kununua kila wakati. Sehemu kama za Walungu mfano, kwenye kulikuwa kukitoka ndizi za kila namna, nyanya, tomati, nyanya hizo za kwetu za kawaida, aubergine, na mimea ya kila aina, mafrez, matunda ya kila aina, baprune na zingine. Leo huko Walungu, kitu kunatoka Walungu kwa saizi, kwa habari nilipata leo, ni hizo ndizi ndogo ndogo wanaitaka mijojo. Hizo tu ndio ziko natoka Walungu, mijojo tu. Na baada ya hiyo mijojo hakuna ingine. Watu waliniambia hata pilipili. Pilipili inaanza toka Rwanda. Pilipili yenye watu wako nakula mjini. Pilipili inatoka Rwanda. Ukitafuta seleri ya kutia mboga ni Rwanda. Na hiyo mboga zingine zote, malegume zote zenye unajua. Na baada ya hapo, kila siku viongozi wa jimbo, viongozi wa mitaa, Nord Kivu, Sud Kivu, wanaendelea kusumbua wauzaji kulipa kodi, tax. Na hizo kodi wanapozilipa, unajua pesa inaenda wapi? Kinshasa. Lakini hata siku moja Kinshasa haijafanya ile kitu wanataka retrocession, kurudisha hiyo pesa kwa jimbo ili isaidie watu wa jimbo. Hizo pesa zinaendaka na zinapotelea huko, na watu hawana ruhusa ya kuongea makusema. Ingine kitu, unapotembea kwa vilabu, mabar, unapoingia kwa marestaurant Bukavu, Goma, acha nikazie sana Bukavu kwa maana hapa ndakupatia hata mifano ya mabar fulani. Unakuta kwamba wale watumishi ndani ya vilabu, watumishi ndani ya mabar, ndani ya marestaurant ni wasichana wa Kitusi, Wanyarwanda, Warundi na vitu kama hizo, na watu kama hiyo hao samahani, wale wa kutumika kwa kupatia watu chakula, kwa kupatia watu nafasi ya kukaa, wale wa mbaraga, makahaba, ni wafie wasichana wa kule. Hivi tuko naongea na ninaweza nikakutajie mifano ndanzia kwa mabara, unihurumie. Kuna bar moja inaitwa Nganda. Nganda moja inaitwa Nganda ni bar. Kilabu moja inaitwa Place Vendôme. Hapo tuko Bukavu. Inapatikana hapo Carrefour. Kwa wale wanajua Bukavu, Kadutu juu ya cercle pale juu ya Kan Cinema Carrefour. Mukan Cinema pale kuna hiyo kilabu inaitwa Place Vendôme. Wafanyakazi mule ni wanani? Watu wa Bukavu mtujibu. Ukiangalia Mille Étoiles yapo Buholo 5, ni wanani wako mule? Ukiangalia Mapera karibu ya Mille Étoiles pale, ni wanani wako ndani? Ukiangalia Efo Perso, Efo Perso vile vile ina kwanza hiyo Efo Perso ilikuwa ni kilabu ya huyo ndugu ambaye huwa alikuwa anajiita eti yeye ni Mushi, ameshajifanya Mushi, lakini vile vile ni mgeni wa kutoka Burundi ama Rwanda. Zamani alikuwa anaishi karibu hapo Kubreski, lakini alishakugeuka Mushi. Hiyo tutachunguza baadaye, anajua mwenyewe, lakini tunachukua tu jina hiyo nganda yake Efo Perso. Watumishi humo ni wanani? Nikamate Sud Etoile hapo kukopera ya zamani, watumishi ni wanani? Na restaurant zote Pahali pakula chakula Bukavu, hizo restaurant zote za heshima, hizo wanaitaka VIP, VIP, zile zenye wanasema ziko ku niveau moja iko juu, ziko na standard iko élevé. Hizo restaurant zote ama karibu zote, kule kwenye batu ya matumbu banaendaka, kule kwenye batu ya kuvala mashene kubwa kubwa banaendaka bakongole, kule kwenye batu wanapenda kujionyesha na kujiinua banaendaka. Kwa wanasema restaurant za ba patron, za watajiri, kwenye watu wote wanaendaka, mwanaume akipita kwa anacheka na kuonesha meno yote. Hizo restaurant zote zinajaa na banani. Ku restaurant kwenye hauwezi enda kama utembezake jeep. Watu wa majeep ndio wanaenda kule. Hizo ma restaurant zote za niveau ya juu ni wanani wanatumikaka kule? Sio ya kukuficha. Sio ya kukuficha. Kuna hata restaurant hapo, ukiingia pa kula Providence mfano, Mwaveni Corniche hapo Muhumba. Nini iko pale? Si unajua? Fika pale ujionee, watakwambia. Haijatosha. Baada ya kufanya hizo kazi za kusaidia watu na kuwapea chakula ndani ya marestaurant, kuwapatia pombe ndani ya vilabu, hawa watu wote wanakia kufanya kazi kwetu. Si makahaba tu. Sio kusema huko kwa Rwanda hakuna vilabu wanaweza tumika ndani ama restaurant zenye wanaweza kutumika ndani, ziko. Lakini wamekuwa labda ndani ya kazi zingine. Na watu wengi wa Sud Kivu, watu wa Nord Kivu wanawashakia kusema wanakuja kufanya kazi za utafiti. Na wanaume wengi wajinga wa Kongomani wanafikiri wanapata mabibi, kumbe wamemeza ni miba ya samaki. Wengine wanakunywa sumu kwenye pombe. Wengine bibi yako anapiga chakula kwako, mke wako na mama anapika chakula nyumbani. Kwa nini usikule kwako nyumbani? Ukitaka kunywa pombe, nunua pombe yako, leta kwako, kunywa kwako. Na huku wengine hata wananyweshwa pombe, wengine wanaekaliwa kwa mapaja na watoto wasichana wa Kitutsi kwa kuwanywesha. Na wengine hata wanatukana bibi zao mbele zao wasichana, na wanajiamini na kupiga vifua kwamba tumepata warembo. Sasa mrembo ni wako ama ni wa watu wote? Wewe ukitoka mwingine anachukua, huyu mwingine akitoka mwingine anachukua. Na sasa wewe ni ujiulize, uko mzima umeugua kichaa, ni kusema unagonjwa bazimu ama umepotea njia. Na hiyo tutasema ni kurogwa. Si kurogwa, umejiroga mwenyewe ndugu Mkongomani. Ndugu Mkongomani, umejiroga mwenyewe. Na hawa watu wanafanya kazi ya utafiti. Sio kazi ya utafiti ni kwa majeshi tu, sio kazi ya utafiti ni kwa wale ambao nimekuambia juzi na jana tu, lakini hata hawa watu wanawaingiza kwa hizo kazi, wanapeleka habari. Na kati ya wasichana kwa habari tunazo, wanatuambia kuna wale wanajua hata matajiri wengi wa Bukavu kuliko wakaaji wa Bukavu. Wanajua nani ni nani. Wanajua wanaweza enda kwa nani wakati wowote. Na hiyo sio jambo la kutisha. Hiyo inafanyika Goma, inafanyika Bukavu, na tumesikia Uvira pia imeanza kufanyika. Ee Mungu, utuhurumie. Haijatosha, wataximen, madereva wa kuendesha taksi Bukavu ni vijana wa kutoka Rwanda. Wengi miongoni mwao ni vijana wa kutoka Rwanda. Wanatoka Rwanda na kuja nafanya kazi ya taksi kwetu. Na nimepata ushuhuda mmoja jana ya mtu mmoja ambaye alikuwa hapo kwa Pastor Ngongoni hapo Nguba, akisimama hapa kitu saa 12 za jioni. Wa taximen wa Nyarwanda, vijana wa Rwanda ndio wa taximen. Ni kusema akikuchukua na kupeleka, anajua kwenye atakupeleka na atajua na nyumba yako. Unaelewa? Atajua na nyumba yako, mahali ambapo unaishi. Hiyo habari ataipeleka wapi? Hujui. Wakati anakubeba kwa gari yako, wanaendesha gari, mnaongea.
Atakuuliza maswali ama utamuuliza maswali na kujibu, na unaanza kuongea naye kama mtu ambaye umefahamiana, na mwisho wake ni nini? Unapokuwa na mzigo, ni yeye anakusaidia na hiyo mzigo yako, anaingiza ndani ya gari yake huko nyuma kukapona, ni ataendesha gari, anajua ni mzigo gani ulikuwa nao, na anajua mahali ambapo amefikishia mzigo na kuiacha. Mkongomani, funguka akili. Ndugu yangu wa Kivu, ndugu yangu wa Shaba, ndugu yangu wa Ozair, tufungue akili, tusifungue macho tu, ila tufungue pia akili. Tujifunze kile kinachoendelea. Hizo accords za Lemera zinaendelea kusogea na kusogea na kukamilishwa. Basi kwa hivyo hapo Nguba zamani kulikuwa, ama siku zilizopita kulikuwa tunaitaka checkpoint. Ni kusema ukikuja na gari ama mtu akitoka pahali, wanamshimamisha hapo na wanaangalia huyo mtu alikuja na nini, alileta nini. Hiyo ilikuwa ilishakuwa ni kawaida. Huyo mtu alikuja na nani na anatoka wapi, hiyo ni kawaida. Lakini kwa leo sio hivyo tena. Hizo checkpoint zote zimetolewa. Kulikuwa checkpoint Nguba, hiyo imepotea hivi tu, tik tak, hiyo imeenda, hiyo checkpoint hakuna. Kulikuwa checkpoint nyingine hapo ku Place de l'Indépendance, hiyo tulikuwa hata Place du 24 zamani, haiko tena, imepotea. Au hapo kulise hakuna. Mpaka unaweza toka Nguba na unafika leo Carrefour, hakuna checkpoint yoyote. Na wale ambao tunaita wa PCR, wa roulage au wa kusimamisha magari barabarani na kuionyesha njia na vitu kama hizo, nao sababu wamepigwa na njaa, wamepigwa na umaskini wa ajabu. Ukimupa 500 francs, franka 500 ya Kongo ama franka 1000, anakupea na lusako, anakusaliti na heshima zote. Na wewe pita ubebe nini, ukuwe na nini kwa gari yako, kukue mabaya ama mazuri, uwe na maiti ya mtu liua ama nini, hataki kujua, imepita. Na unakuta watu wanaendelea vile vile kuvikwa mavazi ya kijeshi. Na kati ya maadui vile vile hizo mavazi ya kijeshi kwetu zishakulaaniwa, msamahani kusema hivyo, kwa maana wanaanza kuzipatia kila mtu anaweza kuzivaa. Hutajua nani aliye roulage wa kweli na hutajua wa uongo, hautajua askari wa kweli wa Kongo na wa uongo, hautajua polisi wa kweli na wa uongo. Kila mtu anavaa hiyo nguo. Na kama roulage anakufunga, huyo roulage akikufunga wanakubeba wapi? Pale ku Fourrière. Ni hapo kwenye kulikuwa SNCC ama SNCZ ya zamani. Na ukifika huko wanakuambia tu, oh, leta 500,000 ama 200,000 ama elfu, no, na wanakuachilia. Hiyo ni upande ya mabar na marestaurant. Tukigusia upande wa ujenzi sasa, Bukavu kwetu wale wanaojenga sana Bukavu, wa ingénieur de construction, wa maçon, wa boy maçon, wengi ni wageni, wanatoka ni Wahutu na Watutsi, wanatoka Rwanda, wanakuja kujenga kwetu kila siku. Na wakati unakamata huyo engineer Mnyarwanda kutengenezea nyumba, usishangae huyo Mnyarwanda hatarudia kwa Rwanda, atakuwa analala pale kwa ile chantier, ni kusema kwenye mlianza kujenga, unamuonyesha kiwanja njoo, inaanza lala pale kuanzia hiyo siku. Atakuwa analamuka asubuhi, wanajenga nyumba, yuko pale na iko na controle, anajua kila kitu. Mahali fulani tulitia tio fulani, mahali fulani tulitia kitu fulani, na akipenda hata kuzika bomu kwa hiyo nyumba ataizika. Kwa maana wamekuwa na hiyo uchunguzi wa sana na wana control kila kitu. Analala hapo siku kwa siku mpaka siku nyumba yako itaisha, anarudi Rwanda kwao. Usijiulize ni kwa nini hawa watu wakati wanaingia na wanajifunza kona zote za mji wako. Unampa kazi ya kutengenezea nyumba, lakini sababu analala hapo, kwa kutaka kuwasha moto, labda atenda kwa jirani pale na kuomba mnisaidie na moto niwashe moto usiku baridi.
Ama ninunue makaa kwa soko kando. Na hiyo inamsaidia huyo mtu anaanza kutembea na kujuana na majirani, anajua barabara na njia zote za kufika kwa nyumba yako. Akishajua wale watu wote wanaishi karibu yako, huyo mtu kesho akigeuka kuwa adui na anarudi kukushambulia, hujiulize. Anakutumikia, anajenga nyumba kwa muda wa miezi miwili, miezi mitatu, mwaka moja, na analala hapo kila siku. Anafanya marafiki kwa hiyo quartier, mahali ambapo munaishi. Anafanya utafiti wa habari, na kwa hiyo quartier atajua nani ni nani, huyu anaishi kwa hiyo nyumba jirani ni nani, ana watoto wangapi, mume wake ni nani, mke wake ni nani, anafanya nini. Hiyo ni kazi ambayo inaendelea kufanyika sana kwetu, inafanyika sana. Tukiacha hiyo, kama tunaweza ongea mpaka kesho, tuangalie hata wavuvi wa samaki. Tunayo laki Kivu, tunayo laki Edward, tunayo laki hizo ziko kwa mipaka na hizo nchi za mashariki. Unasikia kila siku wanafunga wavuvi. Leo kesho waliua, tuliogota maiti za wavuvi, wengine walipotea kwa bahari, na hapo wanaenda kuvua samaki wako upande wetu. Wengine wanaishia kwenye majela ya hizo nchi za jirani huko. Na Rais Tshilombo kimya, hakuna la kusema. Ni kama mwenye hajawahi kusikia ripoti zinatumwa huko Kinshasa. Ni kama hajawahi kusikia hali ambayo wakaaji wa Kivu, wakaaji wa Ozair, wakaaji wa Shaba wanaendelea kupitia. Na wale wavuvi labda wanaenda kutafuta samaki juu waishi, lakini sababu wanafungwa na kupigwa na kuuliwa. Uniulize nikwambie wangapi wanarudi kwenye bahari kuvua tena, wanakuwa na uoga na wasiwasi. Kisha na huko hawa wauzaji wa kutoka nchi za kigeni wanaendelea kutusukumia samaki zao zinajaa formol, zinajaa hizo dawa na watu wazikule. Unaelewa namna gani wanakata watu na kufanya watu wateseke zaidi, kuwafanya maskini zaidi. Tunakataliwa hata kufanya kazi. Wanatukatalia mlimo, wanatukatalia uvuvi, wanatukatalia biashara, wanatunyang'anya manyumba kwa madeni ambayo tusiyoijua, na kwa mwisho tunajikuta tumebanwa. Na wale wenye wanakuwa na uwezo hata ya kununua veri moja ama kirauli ya pombe, wanawatolea wasichana na wavulana kwa kuwasaidia, kwa kuwashughulika na wale. Nikwambie nini tena? Na kuna wakongomani wengi wajinga sasa. Wamoja nitawaita wajinga, samahani, na wengine nitawaita wakosefu, ambao wanakataa kukufa kwa ajili ya nchi yao, na wanakuambia mimi niko tayari. Mnyarwanda nataka kujenga nyumba hapa, sababu wakongomani wengi wasijui ni yako, unimandate, nitakuwa mwenye kusimamia hiyo nyumba yako. Nitasema ni nyumba yangu, itajengwa kwa jina yangu, lakini ni nyumba yako. Nao watu wanapewa pesa kidogo. Na hawa watu ni wao wanaenda kunegotiate, wanaenda kuzungumza na majirani hata huyo mtu na kusema tunataka kununua hapo kwako pia, tutakupa pesa fulani. Na wakati mkongomani anaona mkongomani mwenzake alikuja na anamuomba amuuzie nyumba yake ili ahame aende kuishi fasi nyingine, anapana hiyo nyumba. Na kwa habari tunazo, wakati hizo nyumba zinajengwa, wale wapangaji wanaopanga kwa hiyo nyumba, wa locataire, wanakuwa na mlipo hiyo mkongomani, lakini hiyo pesa itabaki Kongo, hiyo pesa inavuka mipaka kila siku, kila wakati. Ni hivyo mambo iko hapo, na sio ya kukuficha, kwa maana unaijua. Sasa ujiulize, wale wa mason wa kwetu, wa ingénieur wa kwetu, wale wa kujenga manyumba, kwa nini hawapewe kazi? Mbona ni wale walisoma na wakamaliza shule ili wajenge, kwa nini hawapewe kazi? Hawapewe kazi. Kosa mwingine ni wetu sisi Wakongomani pia. Utakutana ingénieur mkongomani akipata tu $5 yewa walimupa ya kuanza kazi, kitu cha kwanza ni pombe.
Anataka ajionyesha, anaenda kwa wale watu wa matumbo, watu wa kuonyesha meno, kwa hizo mahoteli, kwa hizo mabar, kwa hizo marestaurant ama vilabu na pahali pa kulia, na huko anaenda kufuatana na hawa wasichana wa kitusi ambao wamewamwagia huko. Wamejitia katika ulevi sana, na hiyo hali ya ulevi na uasherati, na unakuta hata wakati mwingine pesa ya kufanya kazi ye walimupa ya kufanya kazi anazihonga tena huyo mwanamke, huyo msichana, na huyo msichana anazirudisha tena ngambo ya pili ya mipaka ya nchi. Na alipopewa kazi vile huyo engineer, na hiyo kazi anashindwa kuimalizia, nani atampea kazi kesho? Hakuna. Watu wote wanaanza kuona afadhali tena nikamate hawa wajenzi wa kutoka Rwanda. Na wakati wanakuja wale wajenzi wa kutoka Rwanda, hiyo kazi ya ujenzi wako naifanya kwa bei rahisi kabisa, bei chini sana kuliko wajenzi wa kwetu. Hatujui kazi ya kufanyia dola 100 atakwambia nipe dola 30, 30 ama 40. Unampatia na wewe unaona kweli nimeprofite, nimefaidika, nitachunga dola 70, lakini ni atafanya nyumba na anajua kila kona ya nyumba yako. Na waengineer wengi wa Kongomani wa kwetu utaona anakamata kazi tatu, anakamata kazi 4 ama 5. Ukisha kuchukua hizo kazi 5 mara moja, utazimaliza namna gani? Utazimaliza siku gani? Hapo unakuta wanaanza kushindwa. Na sababu pesa zalilipwa za kazi zilienda tayari kwa vilabu, zilienda tayari kwa wasichana, wanaanza kukimbia wewe mwenye nyumba, inakuwa escroquerie. Wanaanza kushuhudia ni uongo na uongo tu. Hiyo pia kitu imetuharibu. Sud Kivu, sababu ninazungumzia mambo ya ujenzi wa manyumba, nyumba hizi kajengwe bila cement ama ciment. Na hapo kwetu Kivu tulikuwa na hiyo cimenterie ya Katana, mahali ambapo wanatoa ciment kwa kutengeneza nyumba. Ila nitakueleza kwa leo, cimenterie ya Katana ni kama ilikufaka, haikuwaki. Ciment yote tunaanza kutumia kwetu, ama nyingi ya ciment tunatumia kwetu ni ciment ya kutoka Rwanda, Cimerwa. Na usishangae nikikupasha Cimerwa inatumika na nini. Kama vile waliweza kusema coltan, kuna kwa raffinerie ya coltan, kuna kwa raffinerie ya or Rwanda. Cimerwa vile vile inatumika na mawe, majiwe ya kutoka kwetu Kongo Kivu. Hiyo majiwe inatoka Katana. Kwenye cimenterie ya Katana ilikuwa wanaitoa wanaipeleka iende kafanye kazi Rwanda, itoe sima Rwanda, kisha Rwanda inatuzia tena sima, wanatuzishia, tunalangula, tunanunua Rwanda kwa kujenga kwetu. Na utashangaa kwa nini inafanyika hivyo. Acha nikueleze kidogo. Kwanza, ule ambaye anayefournir, ule ambaye anayeuza hiyo mawe kwa Wanyarwanda ama kwa nchi ya Rwanda, kwa nchi za kigeni, ni mama mmoja anajulikana hapo Bukavu. Kuko watu wawili, nitakupea mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Huyo mwanamke Bukavu anamuita Mama Ndolote. Naamini ni Dorote, lakini anaitwa Ndolote. Huyo Mama Ndolote anavuma sana Bukavu. Mara moja tu hivi tak tak, kufuatana na habari za watu wa Bukavu, wakaji wa Bukavu, wanampata Mama Ndolote anakuwa na lori camion zaidi ya 20, zaidi ya 20. Hizo camion za kusomba mawe inatoka Katana inapelekwa kuvuka mipaka. Na huyo Mama Ndolote anaanza kuuzia sasa Rwanda ama Cimerwa mawe ya kutengeneza sima. Hiyo sima tena wanaitosha kule, wanaileta kwetu, wanaiuza kwa Wakongomani. Siri ya mtungi aijuai ni nkata. Mtu wa pili ni mwanaume, ni Bahati Lukwebo, kiongozi wa Sena Congo. Kufuatana na watu wa Bukavu na habari tulipewa na ushahidi, wanasema Bahati Lukwebo kwanza hapo Mashinjiko hapo karibu ya Kliniki ya Bukavu, wale wanajua kliniki ya Bukavu, ametengeneza depo kubwa, gala kubwa hapo ya sima. Hizo sima zinatoka kule, wanakia wanastoki pale kwa Bahati Lukwebo kufanya biashara. Na kuna watu hata Bukavu wamesema ya kwamba kama simanteri ya Katana iliweza kufungwa ni Bahati Lukwebo alipiganisha na kufanya juu chini akafunga hiyo simanteri ya Katana. Sababu naye ni mmoja wale wanachukua mawe Katana inaenda ikauzwe Rwanda. Alipiganisha juu chini na hiyo simanteri ya Katana ikafungwa. Na Bahati Lukwebo inajulikana ana zaidi ya malori 40 ama wengine aliniambia 50, 50 zenye zinabeba mawe kila jioni kutoka Katana kuvusha Rwanda. Hawa watu wawili wanafanya biashara, lakini inawezekana kwamba wameua nchi yetu. Na hizo ni habari niko nakupea tu kusikia namna gani tumetawaliwa zaidi na maisha yenye iko napitika Bukavu kwa leo. Hawakuchoka katika hali ya kuona kwamba vijana wa nchi ndio inakuwa nguvu ya nchi. Hao watu walijua na wakusema, oh, tukiacha hao vijana wafanye kazi, waendelee kutumika, waendelee kukuishi katika nchi yao, labda itatuletea ghasia. Usishangae ndugu yangu mpenzi, wakati kambi ya Uganda ilifunguka, hapo tunazungumzia kambi ya wakimbizi, kambi ya refugee. Kuna watu walianza na chochea vijana kuambia, wewe unabaki hapa, vuka kwenda huko Uganda, ukijiandikisha baada ya miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili utaenda Ulaya. Na vijana wengi kabisa wa kwetu, akipata $1, akipata $20, akipata sijui shilingi 500, hana wakati ya kungoja Bukavu, moja kwa moja anashika njia na kwenda Uganda, anaenda pia kwenye kambi ya wakimbizi atafute njia ya kwenda Ulaya. Zamani ndio wakimbizi walikuwa wanaenda na kutafuta, anakimbia sababu ya shida ilimupata matatizo na kutafuta pahali pa kujikinga, lakini kwa leo wengi wanaanza kwenda kwa kutafuta sasa njia za kwenda Ulaya. Kila mtu anakuambia hapa mimi Bukavu, hapa mimi Goma nimechoka, hapa Nyamirima nimechoka, na mimi niende kutafuta njia za Ulaya kama wengine. Na sababu ya njaa ndani ya mji, sababu hakuna dawa kwenye hospitali, sababu wanakosewa na mavazi na vingine. Anajua akiingia kwa kambi ya wakimbizi sitakosa chakula, sitakosa dawa nikiwa mgonjwa, sitakosa labda kitu fulani na fulani, na Mungu akinifungulia mlango siku moja ninaenda ng'ambo. Hiyo ni maisha ambayo inapitika huko. Na hiyo inawezekana kwamba kwa habari tunazo, kuna watu ambao wanachochea vijana na kuambia, unajua ingine makabila wanaenda hivi wanaenda hivi, na nyinyi mwende huko mtafute, na vijana wanatoka na kuacha mji. Na hiyo inafanya sasa hawa wanaotawala, hawa wanaojipiga kifua, hawa wanaoshambulia, wale tunaita maadui, kwa maana hakuna vijana mjini, wazee hawatajitetea, vijana wanamenyeka. Nitakueleza kwamba wakaaji wa Kivu wamenieleza kweli wako déçus, wamevunjika moyo sana na wadéputé. Wadéputé nao tunaita wadéputé wa honorable, jina tarudi tu, wabunge, wanabunge wanakwazika sana sana na wanabunge ambao wametoka huko Kivu wanaenda Kinshasa wakisema wanaenda kuwasimamia, na hao wanabunge wote wanapofika huku wanasahau, hawawajali tena. Mpaka watu wa Kivu wameniambia wamoja hata kufata hizo debate, wakati wanaongea kwenye ma TV, ikikuwa watu wanafunga TV hawataki hata kuangalia, kwa sababu mumeuza nchi, mumekwaza ndugu zenu na hamutajua kwenye mtarudilia. Wengi wamebaki huko Kinshasa, wengi wameendelea kusema wataishi huko, lakini watu wa Kivu wanawangoja. Mjue tu ya kwamba mna mizigo ambayo mnabeba kwenye mabega yenu.
Mna mizigo ambayo mnabeba kwa vichwa vyenu. Damu ya Wakongomani wengi, maisha magumu ya Wakongomani wengi iko juu yenu, sababu huko kwa bunge hamusemi lolote. Mnajua ukweli, lakini mumekatazwa, mumenyamazishwa na pesa na nyama choma, mumenyamazishwa na kirauli moja ya pombe. Mnakubali hata kuuza nchi yenu kwa sababu mmepewa gari. Huruma sana na aibu. Na watu wa Kongo wanawaambia kwamba mpande mshuke, mtaulizwa hiyo kitu siku moja, kwa maana ni nyinyi ndio mumekuwa wasaliti wa kwanza na hamutaweza kubadilisha historia ya kwenu Kivu, historia ya kwenu Ozair, historia ya kwenu Shaba, hamutaibadilisha. Wananchi wanaifuata kabisa. Zamani ilikuwa maneno tukiyaongea yanaruka, lakini kwa leo gisi watu wanasema maneno hairuki tena, yako hapo. Basi kwa hivyo mjua kwamba siku moja mtaulizwa na Wakongomani, mtaulizwa na dunia, na mtaulizwa hata na Mungu ama na shetani. Wakaji wa Kivu ya Mashariki na Kivu vile vile ya Nord Kivu na Sud Kivu wanakwazika sana na wanajiuliza kwamba je, ni balaa kwa kukuwa na rais kama Tshilombo? Ni laana kupata rais kama Tshilombo? Ama ni kitu gani kinatutokea? Watu wanajiuliza hiyo ulizo. Hiyo ninakueleza niyo watu wa Kivu waliniambia, mimi ninatoa tu hiyo kwa kukufikishia hiyo habari. Watu wanasema wamewadanganya mingi sana, na baada ya hapo hawajali. Matatizo yote, shida zote, mauaji yote yanayopitika ni kama hayuko yeye, na wale wote wanaomzunguka ni kama hawako, na hawasemi lolote na waonyeshe alama yoyote. Watu wengi wa huko Kivu wanasema Tshilombo angetoka tu, kama ni kutoka atoke. Na kuna hata wale walisema kuna wale maraisi wa zamani wa nchi fulani fulani za Afrika waliofukuzwa kwa mawe na wengine wakauliwa kwa mawe, asipofanya hange. Watoto wa Kivu wamekuwa wenye hasira, watoto wa Ozair wamekasirika, kuna hata watoto wa Shaba vile vile wametueleza nao wamekasirika na kukwazika pia. Na wamemwona ameenda huko, oh, ameomba, ameenda huko amekutana na Papa wa Roma, ameenda huko amefanya hiyo, ameenda Israeli na akafanya hizo sala zote. Si mbaya kuomba, lakini unapoomba sio kusema malaika watatoka mbinguni washuke hapa duniani wakuja wafanye hiyo kazi ambayo ulipaswa kufanya. Si kusema kama wameenda na kuomba, amefika huko Israeli ama amefika kwa Pape na akafanya ile alifanya, ni kusema Mungu atatuma majeshi ya mbinguni ya malaika washuke hapo Kongo na waanze kufunza watoto wetu kwa shule, waanze kutujengea nchi, waanze kutumika kwa Regideso na kutuletea maji. Sio hivyo. Hata hizo nchi zenye kuendelea, hata hiyo Israeli ama Italia ama hizo nchi zote ambazo wanatembea ndani mwake, wanaomba pia Mungu, lakini nao vile vile wanafanya nini? Wanatumika. Huwa wanatumika pia. Wanajenga nyumba zao, wanajenga barabara, wanajenga shule za watoto, wanashughulika na wamama, wanashughulika na kila kitu kwa nchi zao, na maombi iko, na ni wao wanatutolea mapasta wakubwa na wengineko, na mapadiri na walimu na watu kama mashehe na wengine, lakini wanafanya kazi. Na viongozi wa hizo nchi hawakae kimya, wanatumika kabisa na kazi inaonekana. Lakini sasa wetu ni kuzunguka na kuzunguka tu, ninaenda tafuta wa investisseur, watu watakaoleta mali kwa Kongo, na hizo mali zinaonekana nje, zilipewa kwa ma TV za nje tunazifuata, wanasema walitoa misaada, misaada kwa nchi haionekanaki. Kwa nini hatuwezi kukua?
Kama hawa watu wengine wenye tunaenda kuomba misaada, wao wanatupatia misaada, lakini hawawezi wakasahau jukumu zao. Jukumu zao wanazifanya, na hawawezi wakachukua jukumu zao waziache katika mikono ya wageni ama watu wa kutoka nje. Lakini kwetu ona, milioni 30 ya kujenga nyumba, haya mkurugenzi ama sijui rais wa nchi ya Rwanda kuja karibu, kuja utujengee. Hiyo mamlaka yote tunamupa. Tunakuwa na kitu fulani inaposemeka ni pesa tu, Bwana Tshilombo yuko mbele, Rais Tshilombo anakimbia huko na anatetemeka na anatetemeka na ni hiyo. Na siku zote jinsi uko naona unajua na tunaifuata kila siku. Ukiona video mbili tatu ya rais inazunguka, ni chakula tu, ni karama tu, karamu, ni karamu tu, chakula, karamu, safari. Tumuite chakasa, chakula, karamu, safari, chakasa, hatujui. Na kuna wakati mwingine nitakwambia hata wengine wanaweza kumuita Esau, sababu Esau aliuza ukubwa wake kwa ajili ya chakula. Na kuna wale wandugu wapendwa ambao wako karibu na yeye Tshilombo, wametumika na yeye, wandugu ambao wanafuata, wanamsaidia kimawazo. Kuna wengi pia ambao wamepinga, wanasema hapana, kiongozi umeenda vibaya, Rais Tshilombo umeenda vibaya. Wako washauri wake wanamtolea mashauri, lakini hiyo mashauri haikubali. Na wale sasa wandugu ambao wanatumika naye na wanatoa shauri na shauri zao hazikubaliki, basi kwa nini mnaendelea kutumika na yeye? Si mjiuzulu. Mjiuzulu kama kweli mnapenda nchi yenu. Hautauisha nchi ya watu milioni 100 kwa ajili ya mtu mmoja. Ukimshauri mara mbili, mara tatu, mara 10 anakataa hiyo shauri. Kwa nini usijiuzulu? Je, ni kwa ajili ya pesa? Na kama ni kwa ajili ya pesa, mbona unauza nchi yako kwa ajili ya pesa? Mbona unasaliti nchi yako ya Kongo kwa ajili ya pesa? Hata nimeshangaa kuna hao watu nimezungumzia juzi hapo, kikundi cha wakina Fayulu, kikundi cha watu wa Senko, makanisa ya Katoliki, makanisa ya Protestanti, wameandaa, walisema watafanya sit-in Jumatatu, lundi, siku ya kwanza. Na hiyo kufanya sit-in kwa seni si mbaya, lakini wengi wanaenda huko kufanya sit-in. Tunasikia Fayulu anashimama sababu Wakongomani wamsindikize, wafanye sit-in, watomboke, wakasirike, waonyeshe maandamano ifanyike sababu uchaguzi unakuja. Uchaguzi na uchaguzi na uchaguzi. Hiyo kitu nimeizungumzia kuanzia mwaka 2018, uchaguzi. Wale ambao wanaojiita wapinzani, miongoni mwao wengi wanapigania ni uchaguzi tu. Na hiyo uchaguzi sio kusema kupigania nchi, hapana. Waniweke na mimi hapo, niwe kiongozi wa nchi, niwe kiongozi mwanabunge, niwe sijui mtu wa sena, na siku moja na mimi nionekane, nijulikane na ni hiyo. Wanabakilia ni uchaguzi tu. Sasa hiyo yote natoka kukwambia kuhusu Kivu. Hiyo singepasha kuwa mambo ya kutembelea. Kwa hiyo ndio mngefanya maandamano. Kama chakula yote inaanza kutoka Uganda na Rwanda, sema inaenda huko, watu wanakosa kazi, hii na hii inapitika. Kwa nini msifanye maandamano kwa ajili ya mambo kama hayo yenye inapitika huko mashariki mwa nchi ya Kongo? Kwa nini tusifanye maandamano ambayo inapitia kufuatana na hali ya maisha ya njaa na shida ambao wakongomani wanapitia Kasai, wanapitia Equateur, wanapitia labda Kikwit ama Idiofa, wanapitia Bakongo hapo na sehemu zingine? Kwa nini tusifanye maandamano kwa ajili ya hiyo? Sababu hiyo ni kitu cha maana sana. Kwa nini tusifanye maandamano ya kwamba nchi yetu imevamiwa?
Na wale wanaotuvamia tuko na waona siku kwa siku, tuko na waona dakika kwa dakika. Kwa nini tusifanye maandamano kwa ajili ya kupinga na kusema hatutaki Tshilombo, chukua ndugu zako, rafiki zako, watu wako warudie kwao? Kwa nini tusifanye maandamano? Kwa hiyo nitakukumbusha kidogo, ndugu mpenzi, kufanya maandamano ni vizuri, na kama unafanya maandamano juu watoto warudi kwa masomo ni mzuri. Kama mnafanya maandamano sababu labda maisha yanakuwa magumu sana ni vizuri. Kama tunafanya maandamano sababu tunahitaji nchi yetu iwe huru kabisa ni vizuri. Tulishapewa uhuru kuanzia 1960, mwaka 1960, lakini mpaka leo bado tunaishi watumwa. Lakini kama tunaenda kufanya maandamano sababu Fayulu anataka kuwa kiongozi wa nchi, kama tunaenda fanya maandamano sababu mtu mmoja huyu mwanabunge fulani anataka tumchague tena awe mwanabunge tena, sasa tutafanya maandamano ya vitu kama hizo na nchi si mikononi mwetu? Utafanya maandamano ya kuomba uchaguzi na wewe huna chakula? Utafanya maandamano ya kuomba uchaguzi na unajua kwamba uchaguzi ambao uliopitika ulikuwa ni wizi na wizi. Uchaguzi wa mwaka 2018, nani alikuwa mshindi? Mwenyewe nipe jibu, nani alikuwa mshindi kufuatana na wale waliofuatilia? Walikuwa wanasema mshindi ni Fayulu na akashinda na zaidi ya 60 juu ya 100. Na mbona Fayulu hakutawala? Si alishinda hiyo uchaguzi, mbona hakutawala? Sio swali unaweza ukajiulize. Wakaweka mtu mwingine kibarua, wakaweka hapo, huyo ni bwana Tshilombo tawala, wakamweka Fayulu kando. Je, kitu gani kinaonyesha kwamba hiyo uchaguzi wa mwaka 2023 kama itafanyika ni Fayulu atapita sasa? Wanaweza wakafanya hivyo hivyo tena, na ijatosha. Turudie kidogo uchaguzi ya mbele ya pale, nani alikuwa mwenye kupita? Silikuwa ni Jean-Pierre Bemba wakati fulani, unakumbuka? Oh, Jean-Pierre Bemba anapita. Alikuwa na alama mingi. Ilipitikaje? Ni yeye alikamata kiti, wakampisha pembeni. Tuache hiyo, tupite ya mbele ya hapo. Wakati Etienne Tshisekedi alikuwa mzima, uchaguzi ukafanyika. Kwa vile wao unajua Etienne Tshisekedi kweli Kabila angemshinda kwa uchaguzi? Ama huyo Jean-Pierre Bemba Kabila angemshinda kwa uchaguzi? Hapana, lakini Etienne Tshisekedi naye wakampita. Aliyetawala ni Joseph Kabila. Ni kusema sio hiyo kwenda kutafuta kibarua yenye wataweka hapo, mtu mwema atakuwa pale, puppet watatia hapo, patenye wataweka pale, ndio italeta usalama Kongo. Usalama utakuja Kongo kama wewe Mkongomani, mimi Mkongomani, pamoja tukisimama na tunaomba kwanza haki yetu ya usalama, haki yetu ya kula, haki ya watoto kusoma, haki yetu ya kupata maji ya kunywa, haki yetu ya kupata dawa kwa hospitali. Hiyo yote ndiyo itatusaidia. Fayulu alilalamika vérité des urnes, vérité des urnes, vérité des urnes. Ni kusema waliniibia, waliniibia, waliniibia uchaguzi. Alisema kwa maredio kama ngapi za dunia, alipita kwa matv za dunia, aliandika zaidi ya mwaka moja na nusu ama miaka mbili. Na dunia ilifanya nini? Kafunga masikio. Kweli ama uongo? Hiyo haituambie kitu. Kwa nini Fayulu? Kwa nini wa ndugu zetu wa Senko? Kwa nini wa ndugu zetu wa Protestant, wa makanisa madini ya Kikristo zote? Kwa nini wa ndugu zetu wa fasi fulani na fulani? Sisi wote kama Wakongomani, kwa nini tusiungane na tupiganie hizo visababu vya Kivu kwanza? Tupiganie hizo shida na visababu vya Beni. Tupiganie hizo shida na visababu vya Butembo. Tupiganie hizo shida na matatizo yote ambayo inapitika Tanganyika, inapitika Kalemi na vitu kama hizo. Kwa nini tusiungane pamoja na tupiganie kwanza mashariki ya nchi yetu? Sisi kazi na baki ni kupigania pesa tu, kupigania vyeo, mimi nipate niwekwe hapo na kwisha, mengine sitaki kujua. Ndugu yangu, Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa. Na wandugu wetu ambao wanaendelea kukimbia nyuma ya Fayulu, nyuma ya Tshisekedi, nyuma ya Moise Katumbi, nyuma ya Jean-Pierre Bemba, nyuma yako wewe, nyuma yangu mimi, sisi sote pamoja tungepasha kuangalia kwanza usalama wa Wakongomani uko wapi. Kwa kazi yote ambayo tuko nafanya, Mkongomani anafaidika na kitu gani? Na mimi kama nakuletea hizo habari, ndugu yangu, ni sababu nataka ujue. Usipojua, wanasema asiyejua huwa anakufa kinywa wazi. Ni vizuri kujua, na hiyo ambayo ninakuletea uifanyie kazi. Basi asante sana mpendwa, nitaenda kusimamia hapo kwa siku ya leo. Nimekupa mengi, si ndio? Nitasimamia pasa kwa siku ya leo, na nikikwambia kwamba Kongo yetu ni moja, itabaki moja na itaendelea kuwa moja. Mimi na wewe tukiungana, tukipendana, tukishikana mikono, naleta mchango wangu mdogo na wewe unaleta mchango wako mdogo, tukiweka pamoja tutashinda. Asante sana kwa usikilivu wema. Mwenyezi Mungu atubariki na tuonane tena wakati ujao. Kwa mwisho nitasema asante kwa taux du jour yetu ambao umefuata kwa siku ya leo. Ilikuwa ni mimi wako hapa Odon Bulamba ndiye nikuletea kipindi, na tuonane wakati mwingine. Kwa heri na alamsiki.
Leo njo leo, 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 leo njo leo. Bakwetu.